Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wabad, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya amani Bwana Mtume Muhammad. Ana tilmizu mutaallim fil madrasatu tarbiyatul islamia iliyopo Magole kwa Mzee Msingi Tanzania. Ismi, jina langu naitwa Abdul Salam Abdul Silak. Ni ayuhal muslimun, enyi ndugu zangu Waislamu, nimesimama hapa mbele yenu, nataka kuwafikishia ujumbe ambao nimetumwa na shehe wangu niwaletee nyie ukiwa na anwani fuatayo. Kwa nini leo sisi Waislamu mambo yetu yanakuwa hayana baraka na hayawi pale tunapomwomba Mwenyezi Mungu atujalie muda huo? Ewe ndugu yangu, fahamu Bwana Mtume Muhammad anatufundisha na kutaka kitu tuwe vipi, tuwe pole kwenye kutaka kitu. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie juu yake, ataani minallahi, upole utokana na Allah subhanahu wa ta'ala, wala ajalatu mina shaitani, na haraka haraka utokana na shaitani. Enyi ndugu zangu, tuwe na subra, hakika subra ni jambo bora sana kwetu sisi waja. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baada. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia ziada amani Bwana Mtume Muhammad. Ana tilmizu mutaalim fil madrasati tarbiyatul islamia Dar es Salaam. Napenda kujitambulisha kwenu kuwa mimi ni mwanafunzi miongoni na wanafunzi wasomao katika madrasa hii Almadrasatu Tarbiyatul Islamia iliyopo Magole kwa Mzee Msingi Tanzania. Ismi, jina langu naitwa Omari Abbas. Nisimama hapa mbele yenu nataka kuwasomea hadithi. Kala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake. Assalam kabla ya kalam, salam kabla ya mazungumzo. Ewe ndugu yangu Muislam, mafundisho ya Mtume ametuambia kabla ya kuongea naye mtu jambo lolote, kwanza basi anza kutoa salamu, afu mambo mengine ndiyo yafuate. Wabillahi taufiki wa hadha, salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Awabad, amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad. Ana tilmizu mutaallim fi madrasa tarbiyatul islamia Dar es Salaam Tanzania. Napenda kujitambulisha kwenu kuwa mimi ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wasomao katika madrasa hii Almadrasa Tarbiyatul Islamia Dar es Salaam Tanzania. Ismi, jina langu naitwa Omar Hemed. Nimesimama hapa mbele yenu, nataka kuwasomea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika kitabu chake kitukufu ya kwamba faakzana shaitan, na mja yoyote mwenye kumfata shaitani Waliyan min dunillahi, kuwa na rafiki yako au huyo rafiki yako sheitani badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad huslana husran mubina, basi huyo mja amepata hasara kubwa kabisa. Hivyo ndugu zangu Waislamu, nataka niwaambie leo hii ya kwamba kuna watu wanachinja nyama siyo kwa ajili ya kula, bali siyo kwa ajili ya Allah, bali ni kwa ajili ya kafara. Tambueni ndugu zangu Waislamu, jambo hilo siyo zuri, na mtambue mnamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa ummahatil kiram, uhayikum bitahiyatul Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa baad. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada ya amani Bwana Mtume Muhammad, na ana tilmizatin mutaallimatun fi madrasati Tarbiyatul Islamia Dar es Salaam. Napenda kujitambulisha kwenu kuwa mimi ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wasomao katika madrasa hii Almadrasatul Tarbiyatul Islamia Dar es Salaam, Tanzania. Ismi, jina langu naitwa Fauzia binti Nurdin. Nimesimama hapa mbele nataka kuwasomea hadithi. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani ziwe juu yake. Inna Allaha aljamilu, hakika Allah ni mzuri, yuhibbul jamal, na hakika Allah anapenda uzuri. Hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mafundisho haya yanatuambia sisi waja wa Mwenyezi Mungu anapenda tuishi kwa upendo na kwa usawa na ndugu zetu, tusiishi kwa majivuno na ndugu zetu. Napenda niishie hapa kwa kusema maneno yafuatayo: wabillahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.
Ahatil kiram, uhayikum bitahiyatil Islam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi asra bi'abdihi al-laila min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi akramahu wa sharrafahu wa 'azzamahu baina ar-rusuli wal anbiya'i bil isra'i min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa. Wa ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada na amani, naye si mwingine isipokuwa ni amiri wa maamir, rais wa marais, msomi wa wasomi, ni yeye huyo Bwana Mtume Muhammad Ana tilmizatul mutaallimatul fil madrasati tarbiyatul islamia Dar es Salaam. Napenda kujitambulisha kwenu kuwa mimi ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wasomao katika madrasa hii tunayoiona mbele yetu, Almadrasatu Tarbiyatul Islamia iliyopo Magole kwa Mzee Msingi, Dar es Salaam, Tanzania. Ismi, jina langu napenda mlifahamu ya kwamba naitwa Zaituni Hassan Maulidi. Lengo la kusimama hapa mbele yenu leo ni siku kubwa, siku adhimu. Kila mwanafunzi ana ujumbe mzito kutoka kwa shekhe wetu Haji. Kwanza kabisa tumuombeni Mwenyezi Mungu azidi kumpa moyo wa subra wa kutustahimilia sisi na wazazi wetu, maana majambo haya ya dini usipokuwa na subra ni mtihani sana. Hivyo ndugu zangu Waislamu, leo hii mimi sina mapya, ila huenda kwa wengine akawa ni mapya. Haya, leo nitasoma au nitaelezea historia ya Bwana Mtume Muhammad, ambacho kichwa cha habari kinasema Raayahul ghanam wa safaratuhul ula ila Sham, kuchunga vibuzi na safari yake ya kwanza Bwana Mtume kuelekea katika mji wa Sham. Kana sallallahu alayhi wasallam fi sigharihi, alikuwa rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani udogoni mwake. Yalghal ghanama, akichunga vibuzi la ahli Makka au mbuzi wa watu wa Makka, bil ujrati aishu minha, kwa ajili ya malipo atakayomwezesha kuendesha maisha yake. Walamma balagha tisa, na zama alipofikia umri wa miaka 9, au kauli za wanazuoni zinasema miaka 13, min umrihi, kutokana na umri wake, safara ila Sham, alifunga safari kuelekea katika mji wa Sham. Maamihi, pamoja na baba yake mdogo Abi Talib bitijarat, ni mzee Abi Talib kwa ajili ya kufanya biashara. Walamma qaraba min Busra, na zama alipokaribia katika mji wa Busra, rahu rahibu, aliona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na padri, jina lake huyo padri anaitwa Bakhira. Fa akhbara ammuhu, na akampa habari baba yake mdogo Mtume ya kwamba biannahu sayakunu akhirul anbiyai, kwamba huyu ndiyo mtume wa mwisho. Watalaba minhum an yarji bihi, na akamtaka baba yake mdogo Mtume ya kwamba arudi naye nyumbani kwao, haufan alaihi, akihofia juu yao au juu yake, min adui yatarkabuhu, kutokana na maadui wasije wakamdhuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakad istadalla ala nubuwati, na lililomjulisha juu ya utume wake, bialamatihi, kutokana na alama zake, allati fi kutubi ahli alkitab, alama ambazo zilizokuwemo katika kitabu. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, napenda kuishia hapa maana muda nao sio rafiki. Niseme maneno yafuatayo: wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa ummahatil kiram, uhayyikum bitahiyatil Islam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu tukufu na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad. Ana tilmizatul mutaallimatul fil madrasati tarbiyatul islamia Dar es Salaam. Napenda kujitambulisha kwenu kuwa mimi ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wasomao katika madrasa hii Almadrasati Tarbiyatul Islamia iliyopo Magole kwa Mzee Msingi, Tanzania. Ismi, jina langu naitwa Kausale binti Omar. Nimesimama hapa mbele, nataka kuwasomea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika kitabu chake kitukufu ya kwamba wadhkurallahu, na mkumbukeni sana waja Allah tabaraka wa taala, kasira, kwa wengi, laalakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bahasha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, namtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad, napenda kujitambulisha kwenu kama mimi mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wasomao madrasa hii Almadrasatu Tarbiyatul Islamia. Na napenda kujitambulisha kwenu kama mimi jina langu naitwa Amina binti Masud. Nimesimama hapa mbele yenu, nataka kuwasomea hadithi. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, lamtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad. Sasa naja tunyamaza mifaulu, sababu tumeongea hivyo kama watu wanaongea majambo yao, unatakiwa mkae kimya, sasa siku mtaonekana umbea. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bai wa ummahatil qilam uhayyikum bitahiyyatil Islam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad, Ana tilmidhatun mutaallimatun fil madrasatul tarbiyatul islamia iliyopo Magole kwa Mzee Msingi Darussalam. Napenda kujitambulisha kwenu kuwa mimi ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wasomao katika madrasa hii Almadrasatul Tarbiyatul Islamia iliyopo Magole kwa Mzee Msingi Tanzania. Ismi, jina langu naitwa Mwajuma binti Masudi. Nimesimama hapa mbele yenu, nataka kuwasomea au kuwafahamisha ni yupi huyu mwanamke wa kando kwa mujibu wa Imamu Shafi. Anasema ya kwamba mkubwa ya kwamba malmalatul ajnabia, ni upi huyo mwanamke wa kando? Hiya allati la yakrumu lqauha, ni mwanamke ambaye haruhusi kuolewa, liajili nasabi, kutokana na ukoo, au radhaim, ama kunyonya naye, au musahalati, au ukwe. Hivyo ndivyo ndugu zangu Waislamu, napenda mfahamu ya kwamba mwanamke wa kando ni mwanamke ambaye haruhusiwi kumwoa. Wabillahi taufiq wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ummahatil kiram, uhayikum bitahiyatul Islam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ana tilmidhatun mutaallimatun fil madarasati Tarbiyatul Islamia iliyopo Magole kwa Mzee Msingi Tanzania. Ismi, jina langu naitwa Ahlam binti Nurdin. Nimesimama hapa mbele yenu, nataka kuwasomea hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Man ayyara akhau bidhambi, mwenye kumfanyia ndugu yake madhambi, lam yamtu hatta yamalahu, basi hawezi kufa mpaka aifanye hiyo dhambi. Wabillahi taufiq wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanafunzi.
Abai wa ummahatil kiram, uhayikum bitahiyatil Islam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi asra bi'abdihi al-laila minal masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul azamatu wal Kibriyaa wal mulku wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi akramahu wa sharrafahu wa azzamahu baina ar-rusuli wal anbiya'i bil isra'i min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa. Wa ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwanza kabisa napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia nyinyi ndugu zangu wa Kiislamu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya amani, naye si mwingine isipokuwa Profesa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana tilmidhatun mutaallimatun fil madrasati tarbiyatul islamia Dar es Salaam. Napenda kujitambulisha kwenu kuwa mimi ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wasomao katika madrasa hii Almadrasatu Tarbiyatul Islamia iliyopo Magole kwa Mzee Msingi, Tanzania. Ismi, jina langu naitwa Amina binti Jamal. Nimesimama hapa mbele yenu, nataka niwaelezee historia Bwana Mtume Muhammad. Ama mada yangu nitayoikirisha kwenu, tarbiyatu wafatu jadduhu, malezi yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kifo sababu yake. Kama bitarbiyatu baada wafati ummihi, alisimamia malezi yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya mama yake Bwana Mtume Muhammad kufa. Jadduhu Ibn Abdul Muttalib, ni huyu babu yake mzee Abdul Muttalib. Wakana yuhibbu, na alikuwa akimpenda sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akthar min hubbihi, zaidi ya mapenzi aliyokuwa akiwapenda wa auladihi, watoto, kwa maana alikuwa akimpenda sana Bwana Mtume Muhammad zaidi ya mapenzi aliyokuwa akiwapenda watoto zake. Ina maana alikuwa akimpenda sana Bwana Mtume Muhammad kwa sababu yeye ni yatima, ili asiweze kuwa na huzuni na kuhisi kwamba baba yangu au mama yangu amekufa. Walamma bara umruhu sallallahu alayhi wasallam, na zama alipofikia umri wake kiongozi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam thamani ya sanawati, alipofikisha umri wa miaka 8, mata jadduhu, alikufa babu yake mzee Abdul Muttalib. Baada an kafalahu sanataini, baada ya kudhaminiwa kwake au kulelewa kwake kwa muda wa miaka 2. Ina maana babu yake mzee Abdul Muttalib alikuwa naye Bwana Mtume Muhammad, waliishi kwa muda wa miaka 2, na yeye babu yake mzee Abdul Muttalib aliweza au alifariki. Baada ya fatu jadduhu kafalahu Abu Talib, baada ya kufa kwa babu yake alichukua jukumu hilo la kumlea Bwana Mtume Muhammad. Baba yake Ami, kwa maana baba yake mdogo kwa jina anaitwa Abu Talib, yeye ndiyo alichukua kijiti hicho cha kuendeleza kukaa naye Bwana Mtume Muhammad. Wakana fakira, na alikuwa baba yake mdogo Mtume ambaye ni Abu Talib, mtu ambaye fakiri, kwa maana fakiri ni mtu mwenye uwezo wa duni au mtu ambaye ana uwezo wa kukaa naye Bwana Mtume Muhammad.
Ila kwa kuwa yeye ndiye mwanaye hana jinsi, inabidi apambane naye yeye mwenyewe kwa hali yake hiyo. Fawasi Allahu rizqu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliliona hilo akasema haiwezekani apate shida, haiwezekani adhalilike mtume wake. Basi akamfanyia wepesi baba yake mdogo riziki. Riziki ikawa inaingia. Kwa nini? Kwa sababu ya kujitolea kwake kwa nawaiti ya kukaa naye hali ya kuwa ni yatima. Ndugu zangu wa Kiislamu, na hapa sisi tunatakiwa kuiga mfano huo. Mtoto wa mwenzio ndio wa kwako, haupasi kumnyanyasa. Lakini kwa masikitiko makubwa leo hii watoto wananyanyaswa, wanauliwa kama wadudu, yani kwa ukatili wa hali ya juu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuwe na mwamko wa dini na tuhakikishe kuanzia leo hii tabia hii tuanze kuikemea kwa mtu yoyote, hata kama siyo ndugu yako, ili mradi unamuona yupo katika sifa hiyo au tabia hiyo, una haki kukaa naye chini kumwelezea ili apate misingi na haki ya dini, kama tulivyosikia juu ya malezi yake alivyokuwa akiishi kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad wakana sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa rehma za Mwenyezi Mungu, rehma na amani, fi muddat kafalat ammihi, katika muda wa kulelewa kwake na baba yake mdogo Kanaan, alikuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu mwenye kutosheka bima kasabatullahu, kwa kile alichojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kiwe kidogo au kingi, alikuwa yeye akitosheka. Wabashiruhu lahu, na alikuwa akibashiriwa au kwa kutunukiwa kwa yale anayotaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuhal muslimun, enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tumeona wazi historia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiishi, na hasa sisi pia watoto tunakuwa na kasumba yetu ya uongo au chochezi kwa wazazi. Huenda mzazi mama anakuweka kipaumbele sana katika familia yake, anakulea vizuri, lakini wapo watoto wengine wambea na waongo na wagombanishi. Akija mzazi mwingine, kwa maana baba anagewa taarifa kuwa mimi napigwa na nyima chakula, kumbe anatengeneza ugomvi kati ya mzazi huyo aliyekuwa hapo aonekane ampendi huyu mtoto. Kumbe maskini ya Mungu, uongo mtupu hadi inapelekea katika familia huu amani, utulivu hakuna, hadi inapelekea kwa wazazi hao wawili kuachana. Sasa nawapa angalizo wanafunzi wenzangu, acheni hayo mambo, kwani nyie bado mnahitaji malezi yote haya pande mbili. Naona shekhe wangu amenipa signal kwa muda umeisha. Napenda kuishia hapa kwa kusema maneno yafuatayo: wabillahi tawfiqi wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fil madrasati Tarbiyatul Islamia iliyopo Magole kwa Mzee Msingi, Tanzania. Ismi, jina langu naitwa Nabil Haji Juma. Nimesimama hapa mbele yenu, nataka kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu swala zima la kutoa sadaka. Ayuhal muslimun, enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha sisi tutoe sadaka, lakini leo hii kwa masikitiko makubwa sadaka zinatolewa kwenye majambo ya mpira. Mtu yupo tayari kuuza hadi kiwanja cha familia. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika kitabu chake kitukufu ya kwamba lan tanalul birra, hamtopata wema, hata tunfiku mimma tuhibun, Mpaka mtoe vile ambavyo mlivyoruzukiwa na Allah tabaraka taala. Ndugu yangu Muislamu, neno kutoa ni moyo. Naombeni sana wazazi wangu, tujitahidini sana kuna kutoa kuna njia ya kheri. Napenda kuishia hapa kwa kusema maneno yafuatayo: wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah kwenda hapa kwa maiki Abdul Salam Saidi Faki.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala dini al-Islam khayra dini yu'abbadu Allah bihi fil ardi was samawati, wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-ahad la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ja'a al-anami bid-dini al-Islam alladhi artada Allahu lilmuslimina ad-dina qayyima millata Ibrahima hanifa wa man yabtaghi khayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Wa ba'd. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwanza kabisa napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na nyinyi ndugu zangu katika imani katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada na amani, naye si mwingine isipokuwa ni Profesa Imamu Mwadha wa Mtume Muhammad. Ana tulmizu mutaalim fil madrasatu tarbiyatul islamia Dar es Salaam. Napenda kuchukua fursa hii adhimu ya kujitambulisha kwenu kwa mimi ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wasomao katika madrasa hii Almadrasatu Tarbiyatul Islamia iliyopo Magolo kwa Mzee Msingi, Dar es Salaam, Tanzania. Ismi, jina langu naitwa Abdulsalam Said Faki. Ayuha al-akhwatul muslimin, lenye ndugu Waislamu, nimesimamisha nishika wangu kwenu angalau kwa uchache niweze kufikisha ujumbe angalau kwa uchache inshallah. Naomba mnaombe dua ili hayo tunayotaka kusema yaende sehemu yake, kama alivyoniamrisha mwalimu wangu nije kusema kwenu. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Waman a'rada an dhikri, na mtu yoyote atakayepuuza mawaidha yangu au maneno yangu, fa inna lahu, basi hakika ya mtu huyo maisha tambanka, maisha yake atakuwa ya wasiwasi. Wanakshuruhu yauma alqiyama amma, na hakika mtu huyo siku ya Kiyama atafufuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa ni kipofu. Kala rabbi, atasema huyo mja, lima khashartani amma, ewe Mola wangu, umeona umenifufua mimi kipofu, wakad kuntum basira, hali ya kuwa nilikuwa naona. Kala kadhalika ataktuka ayatuna, Allah anasema kumwambia huyo mja, hivyo hivyo zilikuja maneno yangu au aya zangu, fana sitaha au kazisahau au kapuzia, fadhalika lyauma tunsa, basi leo hii utajibika madhabu. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tunaona haya pale alavyosema katika Qur'an. Sasa wewe mja utalinga na nini? Masheikh wanatuhimiza kuswali, lakini sisi tulipokuwa makaida hatutaki kuswali. Tunaambia tutoe sadaka, tutoe zaka, hatutaki. Ina maana wazi sisi ni majeuri kwa Allah. Basi tambua siku ya Kiyama maisha yako atakuwa ya ziki sana. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu na moto ya Jahannam. Na tumwombeni Mwenyezi Mungu atupe ufahamu wenye kuzingatia. Na mwisho, kuanzia leo ukisikia mawaidha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tuwe waja wema wenye kusikia na wenye kuzingatia. Napenda kuishia hapo kwa kusema maneno yafuatayo: wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah Allah akuzidishie.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi allazi wakafa wassalatu wassalam ala nuril Mustafa, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad. Ana tilmizu mutaallim fil madrasatu tarbiyatul islamia Dar es Salaam. Napenda kujitambulisha kwenu kuwa mimi ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wasomao katika madrasa hii Almadrasatu Tarbiyatul Islamia iliyopo Magole kwa Mzee Msingi, Tanzania. Ismi, jina langu naitwa Abdul Karim Mwarami. Nimesimama hapa mbele yenu, nataka kuwasomea somo la fiki. Ama somo langu la leo tafahamisha nguzo za swala. Kwanza kabisa tunapaswa kujua nguzo za swala zipo ngapi? Nguzo za swala zipo 14. Al-awwal, nguzo ya kwanza, alqiyamu alqadiri, kusimama kwa mwenye kuweza. Athani, ama nguzo ya pili, aniyatu, kuleta nia au kutia nia. Athalithu, ama nguzo ya tatu, takbiratul ihram, kuleta takbira kuelimia swala. Arabiu, ama nguzo ya nne, qiraatul Fatiha, kusoma suratul Fatiha. Alhamisu, ama nguzo ya tano, arrukuu, kurukuu. Asadisu, ama nguzo ya sita, asujudu, kusujudu. Athaminu, ama nguzo ya nane, atmaininatu fi kulli, kujituliza kila sehemu. Atisiu, ama nguzo ya tisa. Athaminu, ama nguzo ya nane, aljulusu baina ya sigidataini, kukaa kikao baada ya sigida mbili. Atisiu, ama nguzo ya tisa, atmaininatu fi kulli, kujituliza kila sehemu. Wabillahi taufik wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah Allah akuzidishie. Rashid Bakari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-laila wan-nahar khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura wa ja'ala ash-shuhura wal awam mawaqita al-a'mar wa ja'ala ash-shamsa wal-qamar wan-nujmu liman arada an yaktabira inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'du. Ama ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwanza kabisa napenda kuwakusia ndugu zangu wa kike na kiume pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo zima la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia akili ya kujua hili baya na hili zuri. Mwenyezi Mungu ambaye ametupa masikio tunasikia. Mwenyezi Mungu ambaye ametupa macho tunaonana mimi na nyinyi. Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia pumzi tunatoa kwa raha kabisa bila kulipia watu yote. Ndugu zangu Waislamu, kwa uchache wote tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ayuhal ikhwatul muslim, ama ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa napenda kujitambulisha kwenu kuwa mimi ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wasomao katika madrasa hii Almadrasatul Tarbiya Islamia iliyopo Magole kwa Mzee Msingi, Dar es Salaam, Tanzania. Ismi, ama napenda mnifahamu kwa jina, naitwa Rashid bin Bakar. Nimesimama mbele yenu, nataka kuwasomea Siratun Nabawia, historia fupi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama mada yangu ya leo nitalenga moja kwa moja katika safari yake ya kwanza kuelekea katika mji mtukufu wa Sham. Almaudhui na safaratu athania ila Sham, alifunga safari kuelekea katika mji wa Sham. Fil khamisatu wal ishirina min umri sallallahu alaihi wasallam, Zama alipofikisha umri wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umri wa miaka 25. Safara ila Sham, alifunga safari rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani kuelekea katika mji wa Makka. Maratani thaini, kwa mara ya pili, fitijarati, kwa ajili ya kufanya biashara, lisaidatil Khadija, za bibi Khadija. Wakanat dhata sharafu wa mali, alikuwa bibi Khadija mwenye utukufu wa mali nyingi. Tasta akhiru, alikuwa akiwaajiri watu jaala wanaume, fi maliha, katika mali zake. Wakad ikhtara hitha amal, alikuwa akiwaajiri watu kutokana na mali zake. Lianna samitu bisidiqihi, kwani yeye bibi Khadija alisikia juu ya ukweli wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa amanatihi, na uaminifu wake, wa jalatihi, na tabia zake zilizo njema, wa sharifatihi, na zilizo tukufu. Wakana maahu jadisua Maisara, walikuwa naye pamoja naye mjakazi Maisara katika safari hiyo. Fabaa beta rajaa birijil adhim, na akauza bidhaa zao na kurejea nyumbani kwao na mahitaji yalokuwa makubwa kabisa. Hivyo ndugu zangu Waislamu, mmeona wazi namna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiuza bidhaa zake. Basi na sisi ndugu zangu Waislamu tufanye biashara za halali ili tuweze kukomboka katika familia zetu. Wabillahi taufiki wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abai wa ummahatil kiram, uhayyikum bitahiyatil Islam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana tilmizatun mutaallimatun fil madrasati tarbiyatul Islamia Dar es Salaam. Napenda kujitambulisha kwenu kuwa mimi ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wasoma katika madrasa hii Almadrasati Tarbiyatul Islamia iliyopo Magole kwa Mzee Msingi, Tanzania. Ismi, jina langu naitwa Naiya binti Haji. Nimesimama hapa mbele nataka kuwasomea hadithi. Kala Rasulillahi sallallahu alaihi
Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, itlibul ilmu, jitafuteni elimu, walau bisin, hata kama elimu hiyo ipo katika mji wa China. Fa inna talabal ilmu, hakika ya kuitafuta hiyo elimu ni haki au ni lazima kwa kila Muislamu wa kike na kiume. Hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujitahidini sana kusoma hii dini, kwani kusoma hii dini lazima kwa wote. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.